Maisha ya Miso Misondo yanazidi kubadilika kiukweli tangu ameingia kwenye ulimwengu wa maarufu, kwa maana ya watu kumfahamu kwa ukubwa, lakini pia kuwa karibu na kuanza kufanya kazi pia na kituo cha EFM, Majizo akimsaidia na mambo mengine. Jamaa maisha yake yamezidi kuchange karibia kila siku. Sasa leo hii ameshare gari jipya ambalo amelinunua, na hili ni gari aina ya Alphard. Ameweka picha hizi hapa na kuandika thanks God kwa hiki nilichokipata leo, naamini ndo ninachostahili. Vijana wenzangu tusikate tamaa, ndo lugha rahisi ninayoweza kuitumia, kwa maana Mungu anaziona juhudi zetu, tusichoke kupambana. Hapa chini amemtag Majizo, hashtag by Utawala, hashtag muziki unaongea. Kwenye comments hapa watu zaidi ya 875 wamekuja kumpa hongera na mambo kama hayo. Nimeona Chino ameweka comment akiandika Miso, ameweka emoji za moto pia, na baadaye Miso Misondo amekuja kumjibu hapa chini akimwandikia kwamba tukutane Sheli kaka. Chino akamwambia mapema sana. Angela pia ameweka emoji za love hapa. Dulla Makabila ameandika hongera sana mwanangu. Na mashabiki nao wengi sana wamepita hapa kumpongeza bwana Miso Misondo kwa kuweza kununua gari jipya aina ya Alphard, au sio? So ni kitu kizuri sana kiukweli. Sasa hivi naamini ile timu yake wale jamaa wa Makoti washapata usafiri, kwa sababu Alphard ni gari ambayo inaingiza watu wengi. Kwa hiyo unaona kwamba tayari sasa hivi kidogo wame upgrade kutoka kule ambako walikuwa na waliko, kwa maana pengine walikuwa na request zamani, lakini sasa hivi wana usafiri wao wenyewe. Miso Misondo ameshare gari kama hii hapa ambayo tayari amekwisha inunua na inamilikiwa na yeye, au sio? So shout out sana kwake kwa kuweza kupambana kufika hapa alipofika. Ni kipaji chake ndicho ambacho kimeweza kumfikisha, lakini pia watu kumuona Majizo akimpa kazi ya kumwajiri pale EFM kama DJ na wengine pia ambao wameshiriki katika kuiamplify talent yake, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Na pia hakikisha kwamba umetembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Huko pia kuna mambo mengi sana ambayo huyaoni hapa kwenye channel yetu, tunayaweka huko, ikiwa ni pamoja na story kwa maana ya zile hadithi za kusimulia, vipindi ambavyo unaweza ukavisikiliza kwa mfumo wa sauti na mambo mengine mengi sana unaweza ukayapata huko. So fanya hivyo ili usipitwe na chochote kile ambacho tunakifanya ama kukiweka kwenye platform zetu za social media. Hapa YouTube pia hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.